Haleluya, haleluya, wana na binti wa kike na wa kiume, watoto wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ametupatia uzima, uhai, ametupatia pumzi, ametupatia nguvu na baraka ya kusonga mbele. Na katika siku ya leo nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kunifuatilia katika YouTube channel hii ya Pastor Joshua Togoro na umeweza kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Leo ni tofauti kidogo kuliko zile siku zingine ambazo umewahi kunisikiliza au kunifuatilia. Na hapa nataka niachilie vitu vigumu na vitu vikubwa. Kwa kawaida haviwezi kuongeleka kirahisi rahisi, ila kwa kuwa wale watu duniani wakitaka kuongea vitu vigumu vya aibu aibu, waga kwanza wanaua ule mshipa wa aibu. Wanakunywa kapombe kidogo kamnyweso, anasema ngoja kwanza nikamnywe nikate mshipa wa aibu ili nikija nimpe vipande vyake, nimpe vidonge vyake. Lakini sisi imeandikwa kwamba msilewe kwa mvinyo, kwa pombe, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Wacha kwanza nikate mshipa hapa wa aibu, alafu tuendelee. Yamasoto kapareto shara ya halegas bales toles monde kata ya hadada sheke gita po shata ya barata ya mande subakano bratuta zate ya gaba mikonyezi hedos lehozoto shaba ya ratatakaze mindo hazeti noze kato jamaladia ya bola lakataka soto shapa henda katata lepa satakaye morota legabale manekoja ikatoja balegu zatoli jimina halego shaka yapa randa kaparada horekatoja paligo zapaluna ikapoje. Thank you Jesus Christ. Asante Bwana kwa sababu leo kama ulivyonituma nitazungumza na watu wako. Amen. Basi Mungu amenituma mbele yako, nami nimekuja kusema na wewe mwana wa Mungu. Nimekuja kukuletea habari. Unajua, ukiona mtumishi wa Mungu amesimama mahali popote pale, madhabahuni ama kwenye mitandao ya kijamii anazungumza, ujue ni Mungu amemtuma, amesema naye. Nami leo Mungu amenituma niseme na wewe jambo. Basi leo nitazungumza kwa habari ya tendo la ndoa katika Kristo. Tendo la ndoa katika Kristo. Kwa habari ya watakatifu na watu wanaomjua Mungu, vipi kuhusu tendo la ndoa kwenye maisha yao? Nazungumzia vijana, nazungumzia watoto wa umri wa uliopevuka, nazungumzia watu wazima, nazungumzia hata wazee. Kaa tayari na unisikilize vizuri na ujifunze, na Mungu atakusaidia upate kunielewa. Kuna mtu leo ataacha tabia mbaya na atalitii na kulisikiliza neno la Mungu. Tendo la ndoa ni nini? Tendo la ndoa ni kitendo cha kujamiana kati ya wanandoa, yaani mke na mume. Lakini kwa nini iitwe tendo la ndoa? Kwa sababu si tendo ambalo anapaswa kulifanya mtu mwingine yoyote yule isipokuwa mwanandoa tu, mwanamke na mwanamume waliooana, wanayondoa. Hao ndio wanaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, vinginevyo hapana. Mungu amenituma kwako ili nikuletee neno hili ambalo amenipa siku ya leo. Anasema dunia imemkera, imemchukiza na anajisikia vibaya. Heri mtu yule ambaye atajua hili ili kusudi afanye yale mapenzi ya Mungu. Amenipa andiko la kitabu cha Yeremia sura ya 13 mstari wa 27. 27 imeandikwa, nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako Na uasherati wa ukahaba wako. Mungu anasema ameona chukizo la uzinifu, uasherati na ukahaba. Watu hawa wamefanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Enyi wanadamu, tubadilike, tuache ujinga, tuache upumbavu, tuache kumkosea Mungu wetu ili tufike mbinguni, ili tuone baraka za Mungu, ili tuone uponyaji, ili tuwe na heshima, ili tuwe na thamani mbele za Mungu, ili tufae kuitwa watakatifu na wana wa Mungu aliye juu. Unajua, unaweza kusema kwamba tendo la ndoa kama ni kujamiana, na kwa nini tuzuiliwe wakati Mungu ametuumbia hivi viungo, wakati Mungu ametuumbia tuweze kustarehe, kufurahia nafsi zetu, tupate raha, tuburudike. Ila leo nazungumzia kwa habari ya kila mtu aliye chini ya jua, lakini hasa watakatifu. Kwa mara ya kwanza inaonekana watu wakifanya tendo la ndoa kwa makusudi ya wapate kuzaa. Mungu aliweka viungo hivyo, akaweka sehemu za kike na za kiume ili watu wapate kuzaa. Ila ninyi wanadamu mmegeuza kufanya kuwa ni starehe, ni kujifurahisha nafsi zenu, na wala si mapenzi ya Mungu. Na katika kujifunza habari hii, mimi pia ni mwalimu mzuri sana wa mwalimu wa ndoa, semina na makongamano ya ndoa nafundisha sana na nasaidia wanandoa wengi. Unajua 90% ya ndoa nyingi sana zina vilio, zina tabu, zina mateso, zina mapito, zina majuto, zina majaribu makubwa na mazito. Na wanandoa wamekuwa wakipata changamoto kubwa kwa sababu ya kukosa ushauri, msaada, maarifa, kukosa elimu ya ndoa. Lakini leo wanandoa wengi sana ambao nitaenda kufundisha na masomo mengine yatakayofuatia kuhusu ndoa, na tutajifunza kwa habari ya kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa linafanyikaje? Nani anapaswa kulifanya? Linafanyika wapi? Ikiwemo pia unalifanya kwa namna gani? Hata zile style za kufanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna mwanamke mwingine au mwanamume mwingine anamkasirikia na kumchukia mke wake au mume wake kwa sababu anafanya visivyo sawasawa, anafanya ambavyo hawezi kumfurahisha mwenzake. Kwa anahisi kama ni kitu kibaya, lakini kumbe ni kitu kizuri tu kwa wanandoa. Kwa kuna kuwa na style mbali mbali, aina na jinsi gani ya kufanya tendo la ndoa, hata aina 15, 20, kujifunza tu elimu tu. Tatu, tutajifunza kwa habari ya ufundi au ujanja, utundu, kwamba katika tendo la ndoa lazima uweke maboresho, ulifanye kuwa jipya siku hadi siku. Unajua sasa fikiria, Mungu amekuamuru kwamba uolewe na huyo mume mmoja, au wewe mwanamume uwe huyo mke mmoja tu, na muishi mpaka kufa kwenu, maisha yenu yote. Sasa kuepusha ile kuchokana chokana na kuepusha ile kukosa hamu na mwenzako, inafika mahali wanandoa mnakaa mnaishi kama dada na kaka, haijengi hiyo, sio nzuri sana. Kwa hiyo lazima kuwe na utundu fulani, ufundi, ujanja kila mara ili kuepusha ile kuchokana chokana. Unaona kwamba wanawake wengine kule nje, hawa makahaba na machangudoa, akimkamata mume wako au akimkamata mke wako, unashangaa hata kama ni mkata mkaa fulani hivi mara hoya amemkamata mke wako, unashangaa mke hakuelewewe ndani ya nyumba, na muelewa jamaa mchizi kule nje, yule msela ndiye anamnogesha, ndiye anamweza, ndiye anamfurahisha.
Unajiuliza kwa nini? Sababu wewe umepungukiwa, una ujanja. Au huyu mwanamke amemkamata mume wako, shangaa mume anakuwa na wewe huna maana, kwa sababu kumbe kuna kimada kule, kuna kaba fulani kule amemteka, amemfanyia vitu ambavyo huyu jamaa amehama nyumba kabisa. Sasa nyie walokole wa Kristo mnaanza kusema ndoa zina mapito majaribu, kumbe ninyi wenyewe ni washamba. Lakini pia tutajifunza kwa habari kitu cha tatu, cha nne tutajifunza kwa habari ya maandalizi. Ili tendo lina maandalizi yake, hukurupuki tu kama kuku unamparamia tu mwenzako. Lazima ufanye maandalizi, lazima uchukue muda kumwandaa mwenzako, wote wawili, na mmejipanga muda, siku, wakati. Sio tu una haraka za kwenda kazini unataka ufanye mambo mengine kama hayo wakati una haraka za kwenda kazini. Kuna sehemu unawahi, au pia una msiba, una mawazo, unataka ufanye kitu, unataka kujikuta kwamba mwanamume unafikiri kwamba labda mimi sina nguvu za kiume, lakini kumbe unazo, ila sasa una mawazo, una stress, unakurupukia vitu. Tulia, jiandae, pata muda mzuri. Saa zingine pia usifanye kazi ngumu. Hata wewe mwanamume umetoka shambani, umelima shamba, umechoka, kazi ngumu za gereji, kubeba mizigo masokoni kule, umebeba mizigo kule masokoni, umechoka mwili wako, unakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu hapa. Mke hakuelewi, unasema wewe mbona ukachoka choka huyu kaishi vipi? Kumbe sivyo. Pata zako mlo mzuri, kula chakula safi, ushibe kabisa, kunywa maji mengi, oga mwili wako uchangamke, pata muda wa kupumzika, utulivu. Ukiwa na mwenzako mambo yanakuwa mazuri. Usiwe kama kabila fulani hivi. Kwa mfano zamani zile kulikuwa kuna kabila la Masai, baba akijisikia anamwita tu mke wake, mama fulani, mama yeo, mama yeo kuja. Akifika hapo ndani hapo, wamevaa na ile magauni yake, analirusha juu tu, anafanya anachokifanya, anafanya anaondoka, yani vurugu vurugu tu bila mpangilio, haijengi. Ila pia unaona mfano makabila mengine, Tanzania tuna makabila mengi sana. Mimi sisemi kabila la mtu hapa kwa ubaya, lakini najaribu kutolea mfano. Wewe mwenyewe unajua, unaambiwa kabila fulani labda Wanyaturu, labda Wapare, labda Wazaramo, unaambiwa bana huyu hawa ni hawarizikagi, labda si Wasukuma, yani matatizo kibao. Au hawa wana kama pepo fulani hivi la ngono, hawariziki yani. Au hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Yani yeye mpaka awe na wengi wengi ndio ajisikie. Kero zote hizo. Lakini pia sita, cha tano ni kumridhisha mwenzako. Safari hii ya wanandoa, kuanzia mnaishi maisha yenu ya ndoa, mkiwa vijana mmeoana mpaka utu uzima mpaka uzee, mwenzako kila siku mridhishe. Ni mtihani, sio jambo dogo, sio la kitoto hilo. Kila siku aridhike na wewe, swala kumridhisha. Lakini pia kumtuliza ndani. Mke asitoke nje ya ndoa kwa sababu kuna upungufu kwenye ndoa yake, au mume asitoke nje ya ndoa kwa sababu kuna shida imetokea kwenye ndoa yake. Sasa anaamua kutafuta nje mwingine ili aweze kujisikia yuko sawa, maana ameshindwa kufurahia tendo ndani ya ndoa yake mwenyewe. Na jambo lingine ni kwa habari ya eneo la kufanyia tendo la ndoa. Unajua kuna maeneo mengi, mtu mwingine ana mpenzi wake, ana mke wake, anafanyia ofisini. Ofisini kule kuna mameza, manini, makabati hapelekeleweki, afu wewe ndio unataka ufanyie huko. Mwingine anafanyia porini, kwenye manyasi, majani huko, miti miti huko, maporini huko, anafanyia tu huko. Lakini mwingine anafanyia kwenye gari, eti wanandoa mke na mume huyo, hata ukiona wazungu walivyo mambo ajabu. Lakini pia mmechagua, ni uhuru wenu, ni sawa tu. Kwa mtu anaamua kufanyia kwenye gari, yeye kaona sawa kwa upande wake. Mwingine anafanyia chumbani, chumba cha mke na mume ndani ya nyumba yenu, na nyie mnaona kwamba ni sawa, ni mahali ambapo ni panafaa, ni sawa kufanyia hapo. Wengine wanafanyia sebleni, vurugu vurugu tu, yani hawaendi hata chumbani wala wapi, wala ambao tu sebleni hapo kuna makochi makochi, kuna vyombo vyombo, masturi masturi manini, madiaba madiaba, mabeseni na mandoo, wao yapo tu sebleni, wameamua kufanya hivyo, wameona ni sehemu, eneo ambalo linawafaa. Ila mimi ningeweza kushauri pia kwamba kama unajiweza, una nyumba yako ukajenga, ni vema kama ungeweza kuweka sex room.
Special maalum kwa ajili ya wanandoa, nyie wawili, wewe na mke wako, wewe na mume wako, mkaweka chumba hicho. Maana mbona kama mkiwa na nyumba zenu nzuri kubwa, mnaweka gym, mnaweka chumba cha mazoezi cha gym, kuweka mwili sako kukimbia, zile mashine za kukimbia, kunyanyua chuma, na mnaweka body fitness. Aya, mbona mnawekaga home library? Home library, mnaweka pale chumba cha home library, vitabu, nakala mbalimbali, mnaweka mafaili, mnatunza dokumenti zenu. Kama mmeweka home library, kwani msiweke home sex? Hiyo sex room. Mwingine anaweka home studio, unajisikia kuimba, kurekodi kitu, kufanya jambo fulani hivi, unaweka home studio. Sasa kama una home studio kwenye nyumba yako, wewe usiweke room sex kwa ajili yenu. Yaani hiyo kwanza itakuwa nzuri na bora sana. Mke na mume mmeamua kwenu mwenyewe mna chumba na mnatengeneza instruments, mnaweka vifaa maalum kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya mineso mbalimbali, kuviringishana. Inakuwa inapendeza na lazima mtafiri vizuri, mtajisikia furaha sana na mtafurahia kabisa ndoa yenu na hamtaweza kuchoshana choshana wala kujilaumu. Ukizingatia haya yote ambayo nimesema hapa, mambo yatakuwa mazuri kwenye ndoa yako. Ila sasa nataka kufafanua kati ya vitu vifuatavyo. Katika amri za Mungu, ile amri ya sita inasema kwa habari ya uzinzi, uzinifu, kwamba usizini. Nani anaambiwa asizini? Anayeambiwa asizini ni mtu yeyote yule, uwe kijana, uwe mzee, uwe mbaba, uwe nani, usizini. Lakini kuna tofauti kuna aina za kuzini. Kuzini na kuna aina za kuzini. Sasa ukiangalia kwa habari ya kuzini, ni mtu yeyote ambaye anafanya tendo la ndoa. Kuzini ni mtu yeyote ambaye anafanya tendo la ndoa ambalo wangepaswa kufanya wanandoa, alafu yeye sio mwanandoa. Huyu anaitwa amezini. Mwanzo sura ya 38 na mstari wa 24 imeandikwa hivi: ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkwe wake Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoweni akateketezwe. Fikiria, mkwe wake na Yuda ameonekana na mimba, ni amefanya uzinifu, akasema atolewe ateketezwe. Kama atolewe ateketezwe, sasa ni chukizo mno kwa jamii kwamba mtu huyu kazini hana mume, alafu ameonekana kuwa ana mimba. Unaona? Sasa aina za uasherati. Uasherati ni kitendo cha kuzini, lakini unazini nje ya ndoa. Unaona, Yesu akaletewa mwanamke ambaye alikuwa amefanya uasherati, amezini nje ya ndoa, na alipokuwa amezini nje ya ndoa akamwambia, Bwana, sheria yetu inasema kwamba mtu huyu akiwa amezini nje ya ndoa apigwe mawe mpaka afe. Yesu akasema, kama kwenu kuna mtu ambaye hana dhambi, au wa kwanza kumpiga jiwe. Huyu alifanya uasherati, amezini nje ya ndoa. Na uasherati mwingine katika pia Biblia ni kitendo cha kuwa wewe ni unamwabudu Mungu aliye hai, alafu ukaenda kuabudu miungu mingine, mizimu, sanamu. Huo pia unaitwa uasherati kwa tafsiri nyingine. Mathayo sura ya 19 mstari wa 9 imeandikwa, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amoae yule aliyeachwa azini. Kwamba kama mlikuwa mmeoana mkaachika, ukaenda kwa mwingine anaitwa ni uasherati. Kwa hiyo unachokifanya pale ni kuzini tu, maana uko nje ya ndoa yako. Aina ya pili ya uzinifu ni ukahaba. Ukahaba ni ile hali ya mtu anajiuza mwili wake, anajiuza kwa mwanamke, anajiuza kwa wanaume. Kwa hiyo anafanya tendo la ndoa nje ya ndoa kwa mwanaume mwingine tofauti tofauti. Unaitwa ukahaba. Mwanamume yote tu anamnunua, yeye anafanya biashara ya mwili wake, anajiuza. Una maana katika Yeriko Rahabu alikuwa anajiuza. Rahabu alikuwa ni kahaba, anafanya kazi kwenye danguro.
Anazini na wanaume mbalimbali kibiashara, huo ni ukahaba. Lakini aina ya tatu ya uzinifu ni umalaya. Umalaya ni hali ambayo mwanamume anakuwa anatoka toka na wanawake wengi wengi tu. Mwanamume anakuwa anatoka toka ikiwa kama yani hana ndoa au ana ndoa lakini anatoka toka na wanawake wengine wengine, au mwanamke malaya ana ndoa au hana ndoa ila hajiuzi, pengine hajiuzi, sio kahaba kujiuza kwenye madanguro na kufanya biashara ya mwili ya ngono, lakini yeye ni jamvi la wageni. Yeyote ambaye anamjia tu yeye anatoka naye. Kwa mfano sasa, kitabu cha Yohana 4 kuanzia mstari wa 16 hadi 18, mwanamke Msamaria alikuwa ni malaya. Yeye alikuwa, Yesu anamwambia yuko wapi mume wako? Anasema sina mume. Akamwambia umejibu vyema, maana unao watano na hata huyu wa sita ambaye unaye sio mume wako. Kwa sababu alikuwa hana ndoa na sio kahaba kujiuza, ila anatoka na wanaume mbalimbali tofauti tofauti. Na ndio maisha ya umalaya ambayo wameshika watu wengi sana leo. Wengine ni Wakristo kabisa, Wakristo watakatifu wa Mungu. Sasa mnafanya dhambi leo na bwana huyu unatoka naye, mara uzae naye usizae naye, amekuzingua, mmeachana, baada ya muda tena una mwingine naye unatoka naye, amekuzingua, mmeachana, tena unapata tena mwingine. Hana mke rasmi au mme rasmi, lakini anayekutana naye wanakaa tu, wanaishi pamoja, mara baada ya muda wanaachana, wanatengana, anapata tena mwingine, tena wanaishi hivyo hivyo. Umalaya huo. Tendo la ndoa bwana sio la kurupuka. Tendo la ndoa halifanyiki tu umejisikia sikia tu unataka ulifanye. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 14, ya kwamba muwe na kiasi mnapokuwa mnakutana nyie mke na mume katika tendo, ili shetani asije akapata nafasi akawajaribu. Vile vile kwa watu wengineo. Lakini sasa leo imekuwa ni kama anasa, starehe ya mtu ukijisikia tu unawaka tamaa, unawaka mwili, unataka kufanya hivyo. Nitakuonyesha hapo chini chukizo la Mungu kwa habari ya watu ambao wanafanya tendo la ndoa kuwa starehe, kujifurahisha, wakimkosea Mungu. Wanapambana sana kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, wengine wanatumia njia za kinga, wanatumia mipira, condom, ili kuzuia mimba. Sasa kama ni mke wako, ni mume wako, wewe mtumie mipira, wewe mtumie kinga hiyo. Hapo mnazuia tu mimba ama mnazuia ukimwi. Ina maana kwamba unazini, ukahaba na malaya, unajikinga usishike magonjwa, magonjwa ya zinaa, kisonono, kichocho, kaswende, ukimwi na mengine yote. Unajizuia kwa njia hiyo. Bado tu wewe ni mtenda dhambi vile vile, lakini haikufaa. Wanandoa hawezi kutumia mipira, sio poa. Haya, mwingine watumia njia za uzazi wa mpango, sio tu uzazi wa mpango wa kalenda, lakini anakunywa vidonge, anachoma sindano, anaweka njiti ili azuie mimba au ili akifanya asije akazaa. Sasa akishazuia, akitumia hizo njia, anajiachia tu kwa wanaume mbalimbali, kila anakutana naye twende tu. Kwa sababu gani? Ameweka njiti, ameziweka kinga ya uzazi wa mpango ila ashike mimba, kwa amejiachia tu. Mungu hapendi. Mwingine anatumia njia hasa kwa wanaume. Biblia inasema kumwagia chini. Unaingia kwa mwanamke wewe mwanamume, alafu kwa sababu hutaki kumpa mimba ila unataka kufanya tu starehe, basi unaamua kwamba umwagie nje. Kitabu kile cha Mwanzo 38 mstari wa 9. Huyu mtu anaitwa Onani aliambiwa ni agizo la kimungu kwamba alikuwa Apatikane mtoto kwa mwanamke anaitwa Tamari, mke wake na Yuda. Sasa mmewe Eri akawa amekufa, hivyo Mungu akataka Onani mdogo wake na Eri aingie kwa Tamari shemeji yake ili azae mtoto. Lakini huyu Onani alipoingia pale alifanya kama starehe tu, hakutaka kuzaa naye, akamwagia chini. Mungu akakereka, akachukia, akampiga, akafa. Kwa wewe ambao unafanya hivyo, ni chukizo kwa Mungu, hapendi. Sasa niko hapa kukuambia, sio kwamba niko hapa kukuzuia kuwa usifanye tendo la ndoa kabisa, ila uwe na kiasi. Lakini pia tendo la ndoa linafanyika ndani ya ndoa, mmeoana. Sasa siku hizi nashangaa mpaka vibinti, una boyfriend wako umeshahamisha mpaka mabegi mpaka nguo zingine, yaani kwa boyfriend wako kule mpaka kuna nguo zako za ndani, kanga zako zipo kule umejihamisha, una sehemu yako na wewe kama kwako vile umejiachia kabisa, na hali hujaolewa, hujachumbiwa, hujatolewa mahali, sio halali, ni uzinifu tu. Tendo la ndoa linafanyika kwa wanandoa tu peke yao. Tendo la ndoa katika Kristo maana yake ni hii hapa. Unapozaliwa wewe mtoto ukakuwa ukafika umri wa rika ya utu uzima, hata kama umebarehe kijana wa kiume, wa kike, umevunja ungo, umekuwa na dalili zote za kwamba sasa wewe ni ua ambalo limechanua, ni tunda ambalo limekomaa kwa ajili ya kuliwa, halipaswi kuliwa nje ya ndoa. Lazima upate mchumba wako, mume wako atakaye kuoa, uanze naye. Ila leo tunafunga ndoa, tunaoana tukiwa tayari watu walisha haribu mambo. Unakuta tayari wanaume walishatia vidole kwenye masikio. Sasa vurugu tupu. Lakini katika Kumbukumbu la Torati inaonyesha kwamba mke wako ni yule wa kwanza kumjua. Yaani wewe mwanamume, mume wako ni yule wa kwanza kufahamu usichana wako, aliyejua, aliyeondoa ubikira wako, huyo ndiye anaitwa mume wako. Lakini leo kabla hujafunga ndoa ulishatoka nao wengi wengi wengi, mpaka siku unakuja kuolewa wewe ulishakuwa used kabisa, huna maana yoyote. Sasa hii Mungu hapendi kitu kama hichi. Ni heri kujitunza uingie katika ndoa salama kuliko uanze vurugu za utotoni. Au ambaye ni mjane, mume amekufa, basi uolewe tena, au ukae hivyo hivyo bila kufanya mapenzi, ndio kumpendeza Mungu. Basi ninataka kujikita kidogo kwa muda kwa habari ya masomo ya ndoa na kusaidia ndoa nyingi ambazo zina changamoto mbalimbali ziweze kupona. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu, akusaidie kushinda tamaa na kushinda vishawishi vya dunia na kushinda hiyo hali inayowaka ndani yako ya kufanya kwa mtenda Mungu dhambi za uzinzi. Viungo hivi vinaweka tamaa, viungo hivi vinatukosesha, viungo hivi vinatufanya sisi tumkosee Mungu wetu, twende kinyume na mapenzi yake. Tumejikuta mtu mwanamume hutaki kabisa kupitwa na sketi. Kila akipita msichana unamgeukia, unamwangalia, macho yako unamkodolea, unamtazama, tamaa tu. Mwanamke pia hutulii, unahangaika, hulali usiku mpaka umefanya hivyo. Si vyema, si nzuri, ni mbaya kabisa. Ila sasa ufanye nini ikiwa kama unakemea roho ya wizi inakuacha, unakemea roho ya kuacha pombe, roho ya ujambazi, unakemea roho za umasikini, unakemea roho za matusi, kutukana, dharau. Kwa nini usikemee roho ya tamaa ya uzinzi na viungo vyako hivyo ambavyo havitaki kumtii Kristo? Imeandikwa Katika Wakorinto wa kwanza 6:15 hadi 17 ya kwamba je, hamjua kuwa miili yenu ni miili ya Kristo? Ni hekalu la Roho Mtakatifu na viungo vya Kristo. Anasema basi nichukue viungo hivi kwa viungo vya kahaba, kwamba huwezi kuchukua mwili wako kwa mwili wa kahaba ukafanya ukahaba. Angalia, lakini hivi nikuulize swali wewe, mtu anapokuwa ukasikia unaambiwa kwamba fulani kaka dada fulani anajiuza mwili wake, huwa unafikiri kwamba anafanya nini? Anajiuza mzima mzima aende kuwa mtumwa wa mtu, au anajiuza kitu gani? Ni anajiuza sehemu zake za siri. Unapoona mwanamume ananunua wanawake, ananuaga nini? Kwamba ananunua mwanamke ili kusudi awe mfanyakazi wake, mtumishi wake. Ananunua tendo la ndoa isivyokuwa sawasawa. Sasa wewe katika hali hiyo ya viungo vyako hivyo, mwanamke mwanamume, wewe vinakutesa, vinakusumbua, unaweka tamaa, kwa nini usivikemee? Kwa nini usiombe ukaviambia shut up, tulia kwa Bwana? Maana ni viungo katika mwili wako vipaswa kuwa vitakatifu. Imeandikwa, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Imeandikwa, e nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu muhimidi Bwana. Kila kiungo chako kimuhimidi Bwana. Lakini wewe umefanya viungo vyako kwa viungo vya uovu. Kataa kwa jina la Yesu. Angalia, kumbuka akina Danieli, akina Shadrach, Abednego na Meshach walipochukuliwa utumwani kule Babeli, walihasiwa wakafanya kuwa mahanisi, yani matowashi, ili kusudi wasiweze kukutana kimwili na mwanamke, watumike katika ufalme wa Babeli, ikulu pale. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amefanya kuwa hanisi, amehasiwa, hata kama anapokutana na mwanamke hawezi kufanya kitu chochote kile, ni kama dada na kaka yake. Na katika falme zingine pia ilikuwa ni hivyo. Unakuta malikia anahudumiwa na wanaume, wanamvalisha nguo, wanamwogesha. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaume ni matowashi, ni mahanisi, hawana uwezo wa nguvu za kiume, hawezi kufanya chochote kile. Sasa wewe, Mungu akusaidie kukuondolea hiyo kiu na tamaa hiyo ulionayo ndani yako, hiyo kiu ya kipepo ya kishetani inayowaka, ili usubiri kwa wakati wa Bwana akupatie mwenza wako na uishi maisha matakatifu, ufanye tendo la ndoa katika Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu kwako, Mungu akutie nguvu na kusaidia, ili tuone mbingu kwa Yesu Kristo, tufikie mbinguni. Ubarikiwe sana mpendwa. Nasikitika sana kwa yeye ambaye unanisikiza na umenifuatilia alafu hutaki kubadilika wala kuacha, utajuta. Lakini Mungu akupe neema yake ya wokovu na uache dhambi katika jina la Yesu Kristo. Amen.